Habari za uchumi na biashara, na tunaeleza kwamba Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji imeanza kutenga mitaa ya viwanda vidogo nchini vitakavyosimamiwa na shirika la kuhudumia viwanda vidogo nchini SIDO. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya kusajiliwa kwa hati fungani za benki ya NMB kwenye soko la hisa la Dar es Salaam DSE, katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Adelhelmo Meru amesema mitaa hiyo itatengwa katika mikoa na wilaya zote nchini.
Tayari tumejipanga kuanzisha mitaa ya viwanda vidogo kupitia SIDO katika mikoa na wilaya zote nchini. Tunaendelea kuwaomba halmashauri za wilaya, halmashauri za mikoa kuturuhusu kututengea hayo maeneo ili kusudi tuweze kujenga viwanda.
Afisa mtendaji mkuu wa benki ya NMB Ineke Bussemaker amesema hati fungani za NMB zimevuka lengo la soko la awali la IPO la shilingi bilioni 20 iliyojiwekea hadi shilingi bilioni 41.1 ilivyo sasa.
Is a 3-year bond and will pay to the investor 13% interest on an annual basis.
Kampuni za kigeni zinazotoa huduma nchini zinapaswa kutoa mafunzo kwa wafanyakazi ili Watanzania waweze kuwa na ujuzi wa huduma hizo. Akizindua duka la kampuni ya mawasiliano ya Huawei jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Faustin Kamuzora amesema pamoja na kutoa ajira kwa wazawa, kampuni hizo zinapaswa kutoa mafunzo kwa wafanyakazi.
Pata fursa ya kujenga uwezo wao wa kufanya biashara, kufanya kazi, lakini hasa hasa kuweza kupata utaalamu.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Huawei Tanzania Levin Jang amesema duka hilo litahusika na usambazaji wa bidhaa mbalimbali za kampuni hiyo pamoja na kutoa huduma za kiufundi kwa wateja.